Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku tena ya leo ambayo ametupa, ambayo tunaendeleza kile ambacho wiki iliyopita tulikuwa nacho mbele yetu. Haleluya. Ninaamini wengi mlikuwepo wakati tuna mafundisho yaliyohusiana na ujumbe wa kumrudia Mungu. Kwa hiyo tutaendelea na topic hiyo hiyo ya kumrudia Mungu, lakini kwa ufunuo tofauti. Nilichopewa ni topic. Sasa nikaambiwa Roho Mtakatifu mwenyewe atakwambia utafundisha katika vipengele vipi. Kwa mimi nikaichukua jinsi ilivyo, nikamuuliza Roho Mtakatifu. Nilipopata pa kuanzia, basi huko kwingine kulikuwa rahisi sana kuendelea. Kwa hiyo tutaenda kujifunza kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshukuru Mungu kwanza kabla tujaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo tutaenda nalo mpaka Jumapili. Lihimidiwe jina lako Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika. Asante kwa sababu wamekuja, wanahitaji kujua Mungu na wanahitaji kukurudia wewe Bwana. Asante, fungua mioyo yetu na roho zetu tupate kujifunza, na kila tutakachojifunza Bwana kikakaa na kikazae matunda. Asante, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri hatutapoteza muda kusubiri ambao hawajafika, watakao kuja watakuta tunaendelea. Amen. Labda kwa haraka kidogo niweze kuuliza, unaposikia neno kumrudia Mungu, ni kitu gani kinakuja haraka haraka kwenye ufahamu wako? Sikia ujumbe wa kumrudia Mungu, kwenye ufahamu wako ni kitu gani kinakuja haraka haraka? Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yale mazingira ambayo unagundua kwamba ulikuwa umemwacha Mungu, akili inarudi, unasema sasa acha nirudi. Yawezekana kupitia dhambi au yawezekana kutokumwabudu inavyotakiwa. Sasa unagundua hilo, unaamua sasa rudi katika kumcha Mungu inavyotakiwa. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, ukisikia neno kumrudia Mungu ni kitu gani kinakuja kwenye ufahamu?
Bwana Yesu.
Amen.
Ni katika kuelewa kwangu, katika neno la kumrudia Mungu, kuwa karibu na Mungu, kutafuta uso wa Mungu, uwe karibu na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa karibu na Mungu, tafuta uso wa Mungu. Yes. Mwingine?
Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachoelewa kumrudia Mungu ni pale alikutafuta akakuokoa, ukaokoka, wakawa mshirika mzuri, na baada ya hapo ukaacha njia zake au ukakuta umeanguka kwa jambo fulani, unaamua sasa kumrudia wewe ambaye ni kumtafuta wewe, maana anakutafuta yeye ni mwanzo, ukianguka basi wewe ndio unatakiwa umtafute tena.
Haleluya. Basi nafikiri hao watatu wanatosha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kumrudia Mungu kwa uhalisia ni kwamba ni mtu mlikuwa pamoja alafu mkatengana kwa sababu mbalimbali. Sasa inafika hatua unajua kwamba kuna shida.
Kule kutengana kwenu kuna shida, sasa naamua kumrudia. Hapa tunazungumza Mungu, lakini inawezekana mwingine ni kwenye ndoa, inawezekana wengine ni ndugu, ni marafiki, mlikuwa mko karibu mkaachana kwa sababu fulani. Ipo kitu kinachosababisha utengano, ipo kitu kilicholeta huo mpasuko, mkaachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnakumbuka, wakati sijaendelea na somo langu linaweka msingi, kuna wakati Israeli ulikuwa ni ufalme mmoja unaitwa ufalme wa Israeli, na kuna wakati ilifika hatua akasema ufalme uliogawanyika ukawa ni ufalme wa kusini na ukawa na ufalme wa kaskazini. Ikiwa ina maana kwamba kulikuwa na Israeli na kulikuwa na Yuda. Hawa watu waliseparate, walitengana, na kulikuwa na sababu za kutengana, na kutengana kwao kulienda muda mrefu sana. Ni wangapi wanajua shida ya kutengana kwa Israeli na ikawa ni falme mbili au mataifa mawili yakagawanyika? Kuna mtu anajua sababu hapa? Kuna mtu anajua sababu? Unajua walitengana? Kuna mtu anaweza akajaribu? Na hizi sababu ziko kwenye vitabu vya Wafalme. Wafalme wa kwanza kusoma. Sababu za, nisiseme sababu za, ni sababu iliyosababisha Israeli kugawanyika. Na tunasemaga kwa kizungu divided kingdom, ufalme uliogawanyika, kwa sababu Israeli mwanzoni ule ufalme ulianzia kwa Sauli. Kwa kabla ya hapo mwanzoni huo ufalme haukuwepo, ilikuwa ni kwamba watu wako chini, wametoka huko kwenye, walitoka kwa Musa akaongoza wana wa Israeli. Musa akafa, akaja Joshua. Joshua akamaliza kuandaa mtu, wakaingia waamuzi. Waamuzi wakaenda, wakaenda, ikafika hatua tukaona kwamba anakuja kuchukua kijiti mtu mmoja aliyeitwa Samueli. Samueli akawa ni mwamuzi kwa Israeli, Samueli akawa ni kuhani kwa Israeli, Samueli akawa ni nabii, ana vyeo vitatu kwa wakati mmoja. Tumefika hapo watoto wa Samueli wakawa hawafanyi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakakataa ufalme wa Israeli, utawala wa Samueli, kwa sababu watoto wake wanapokea rushwa, hawatendi haki watu wanapokuja kutoa dhabihu na kufanya mambo mengine ya kiibada. Wakawa wamemuomba Samueli wawe na ufalme kama wa mataifa, wao waachane na mambo ya ukuhani na mambo ya waamuzi. Na Samueli akaenda kuzungumza na Mungu, na Mungu akamwambia kwamba hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, ila wakubalie hiyo hoja yao, wape mfalme kama watu wa duniani. Basi Mungu ndio kuwapa mfalme aliyeitwa Sauli. Sauli akatawala, hakufanya vizuri kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu. Na Sauli alipoondoka baada ya kuwa ameacha kusikiliza Mungu, kwa sababu alienda kwenye vita, akaenda kupambana, na Mungu akamwambia ukienda uwa watu wote, kuanzia mtoto mchanga, mwanamke, mwanamume, mifugo, mpaka na yule mfalme Agagi naye muue. Sauli alipoenda akaua, lakini mfalme Agagi akamkamata hivi alivyo, akaja naye, alafu akachukua na mifugo minono, naye akaja naye eti anaenda kumtolea Mungu sadaka na dhabihu. Mungu akasema, nani amekutuma hivyo vitu? Umeacha maelekezo yangu. Unajua, na hii ninayoizungumza inaweza ikakusaidia. Hicho ndio kitu kilimsukuma Sauli mbali na Mungu, akufuata maagizo ya Mungu, akafanya yaliyo ya akili yake, Mungu akamtupa nje.
Na alivyokuwa amemkataa Sauli akamtupa nje, Sauli alizoea anaongea, Mungu anampa maelekezo. Leo nenda ukapigana, leo nenda ukashambulie ufalme fulani, watu fulani, na ushindi huko mikononi mwako. Imagine leo unaenda kupigana, alafu unaingia kwenye magoti kumwomba Mungu akupe mwelekeo, alafu nashangaa Mungu azungumzi na wewe tena. Sauli akaanza kufadhaika na kughadhabika, akajiuliza ni kitu gani hiki? Mungu ndiye ameniacha au imekuwaje? Mungu azungumzi tena na Sauli. Sauli akaamua kuwaomba watu wamtafutie mwaguzi atakayemsaidia kumweleza mambo yake, kwa sababu kila nikiingia kwenye maombi Mungu anijibu kwa ndoto wala kwa Urimu, Mungu hatoi majibu. Ndipo akaenda Endori kwa yule mwanamke ili aweze kumwagulia, na alichokuwa anatamani ili amwamshie roho ya Samueli, kwa sababu wakati ule Samueli ameshakufa, aliyekuwa amemweka mafuta Sauli ili awe mfalme, ili aamshe ile roho ya yule Samueli aweze kuzungumza tena. Muulize jirani yako, hauendi wewe kurudi kijijini, hauendi kwenye makaburi kumwamsha babu ili aweze kukupa hatima yako hapa Dar es Salaam? Muulize. Unaposafiri kwenda uwezi wakupeleke makaburini kuamsha wazee wakwambie mbona huko mjini mambo hayaendi? Au tembelee yale makaburi kuwauliza wale wazee. Ndio maisha tunayoishi. Tumekopi kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza ukisoma utaona. Kwa hiyo baada ya hapo, najua nimeleta ufalme uliogawanyika, lakini nimeona nikuanzie mbali ili uelewe scenario ikoje. Kwa hiyo baada ya hapo yule Samueli wakati roho yake inaamshwa na yule mama akashtuka, akasema wewe sio Sauli uliyekuwa unawaua waganga wote wa kienyeji na waaguzi, unataka kunifanya nini leo? Akaniapie. Akamwapisha akasema sitakuua. Yule mama akaiamsha roho ya Samueli, na Samueli naye analalamika, kwa nini mnanitaabisha? Mimi nishapumzika huku, mnanitakia nini? Wewe si Mungu alikukataa? Biashara ikaishia hivi. Sauli akajua hana chake, na Mungu alivyokuwa mbabe. Sasa tutawafundisha injili yake. Ni wangapi washa kujifunza injili ya kibabe? Sasa mimi sitakupa injili ile ya, nakupa injili ya kibabe. Hata nikikwambia Mungu ni mbabe nielewe tu. Haleluya. Nishazungumza naye sana, namjua ubabe wake alivyo. Naona mimi kuna maeneo mengine naenda naye kibabe. Kuna maeneo mengine ninanyenyekea. Kuna maeneo mengine ninajua approach, tunaita approach, kuna namna ya kuapproach Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mbabe. Unajua alichomfanyia Sauli ni nini? Akaona kwa sababu hajafuata vitu ambavyo alimwelekeza, akamwambia hivi, utii ni bora kuliko dhabihu. Na akasema si vitu gani, si kuliko mafuta ya beberu, vitu vya namna hiyo. Kwa akamwambia Sauli, ni heri kutii kile nilichokwambia ukifanya jinsi kilivyo kuliko kuniletea sadaka na dhabihu ukafikiri utanionga mimi nitafuata kile ambacho wewe unaamua. Na mara nyingi watu wa Mungu, kwa kutokumjua Mungu kwetu, kuna wakati unaweza ukafikiri nikipeleka hizi sadaka zilizonona nyumbani mwa Bwana, Bwana ataniona nini wa thamani. Kumbe Bwana anaweza akaziangalia na akaona hayo ni machukizo. Sasa Mungu alipowafuta sadaka, sababu fedha na dhahabu ni mali yako. Hii dunia ni mali yako, wewe mwenyewe ni mali yako. Sasa unamuongaje Mungu? Mungu huwa haombi. Mungu anachohitaji ni utii na unyenyekevu. Anachokueleza fanya hicho, haijalishi ni kidogo, haijalishi ni kikubwa, maadamu amekiridhia, hicho hicho ndicho anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Fanya Mungu, nachokwambia Mungu ni mbabe, akasema hao sasa ngoja nikukomeshe. Unajua nimkomeshaje? Akamwambia, alimwambia nani? Samueli aende akamtie Daudi mafuta awe ni mfalme juu ya taifa la Israeli. Daudi kakiwa ni kadogo hivi. Imagine anakukataa wewe lijitu lizima ovyo, alafu anaenda kwenye katoto ndio kanapakwa mafuta kuwa mfalme, wewe lijitu lizima huko. Alafu usijue kwamba ufalme ulishahamishwa kwako, yani kwa maana mafuta yalishahama kwako, yameenda kwa mtoto mdogo, wewe umebaki ni kasha tu, lakini una power, kwa sababu mafuta ndiyo nguvu na uweza wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hana na yule aliyepewa mafuta Daudi kakiwa kadogo hivi, kanawenda kwenye machungani kulisha mifugo ya baba na mama kule, kana uwezo wa kukamata dubu, ni mnyama mkubwa, simba, anakamata midomo anachana hivi, anakamata dubu ananyonga hivi na mkono mmoja, wanakufa, akiwa katoto kadogo. Hiyo ni mamlaka ambayo ilikuwa imehamishwa kwa Sauli, imeenda kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiwa na mamlaka yako ndani ya Mungu, hakuna lolote linaloweza kuwa ni juu yako. Kila kitu kiko chini ya unyayo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamnyang'anya mamlaka hata akumwambia. Kwa hiyo Sauli akabaki yupo hana mamlaka. Mamlaka imeenda kwa Daudi. Na anachokuwa kuambia kwamba Mungu ni mbabe, unajua ni kitu gani alifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alichokifanya ni nini? Mungu alichokifanya alipomnyang'anya yule roho wa Mungu Sauli, huyo roho wa Mungu ambaye ni ile anointing, ule upako, akahamishia kwa Daudi. Alafu Mungu akaruhusu roho mbaya kutoka kwake ikaingia ndani ya Sauli. Na utakuwa mtu wa namna gani? Yaani Mungu amehamisha kitu chema akapeleka kwa mtoto, alafu anachukua kile kibaya, roho mbaya kutoka mbinguni ikaingia kwa nani? Kwa Sauli. Na ilipokuwa ile roho ikinyanyuka ili kuipoza roho ya Sauli, ni mpaka Daudi aende ampigie ngoma. Alafu akishampigia ngoma yule ndio sasa roho mbaya inashuka na kuwa mfalme. Kwa Mungu alivyokuwa mbabe. Muangalie Mungu alivyokuwa mbabe. Na kilichomponza Sauli ni kitu kidogo tu, utii. Na imagine wakati wanamchagua Sauli katika vigezo vya kuchagua ili awe mfalme juu ya taifa la Israeli, cha kwanza sifa alizokuwa nazo, alikuwa ni mrefu kuliko watu wote. Hakuna aliyekuwa, yaani wanasema yule ambaye angalau anamkaribia Sauli ni kama alikuwa anaishia kwa panda to. Alafu Mungu alivyokuwa wa ajabu, anachagua watu wazuri, ni mzuri, handsome boy, ndio mfalme. Alafu anakuja kuchaguliwa kwa Daudi, kekundu, alafu kadogo, kana macho kekundu, kiasi kwamba hata Samueli alipoenda kutia mafuta waliita watoto wote, akawa anaangalia wazuri warefu kama Sauli. Mungu asema huyo sijamkubali mimi, sitazami kama wewe unavyotazama. Mungu angalii sura, anaangalia moyo, huyo simtaki. Mpaka wote wakaisha. Baadaye Samueli anasema hakuna, anamwambia mzee Yese, hakuna mtoto mwingine aliyebaki kwa sababu wote Mungu amewakataa. Akasema kuna mdogo wao yuko kule machungani, mapolini anachunga. Akasema mlete, mlete haraka haraka. Walipoenda wakakafuata wakakaleta, kaajabu ajabu, kananuka shombo za mbuzi. Unajua ukiwa unachunga mbuzi unanuka ile. Unajua perfume ya mbuzi kananuka hivi. Alafu wamekasimamisha hapo. Mungu anasema huyu ndiye, huyu ndiye Bwana wa Mungu. Inawezekana watu wote hata ndugu zako wakawa wanakudharau kwamba hufai, lakini huku Mungu mbinguni anasema wewe ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye. Wakakuona mfupi, wakakuona mwembamba, wakakuona ajabu ajabu, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anasema huyu ndiye, ila wakati wake bado. Ilibidi Daudi
Na mafuta na kofia ya ufalme akiwa mdogo, lakini aendelee kukua mpaka wakati wa Bwana ukifika akae kwenye kiti chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini uko mahali hapa kuna kiti chako kipo na Bwana anakuandaa, ndio maana amekuokoa. Uko hapa ila wewe hujijui, lakini anasema huyu ndiye, na wewe hujaelewa, lakini anasubiri ni swala la wakati tu likitimia, anakuweka mahali pale ambapo ametaka uwe mahali. Usiwe na haraka, mwana wa Mungu, wala hayo yanayopita yasikubabaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie hayo yanayopita, acha wakina Sauli wapite, acha wakina Eliabu. Eliabu alikuwa ni kaka yake na hao wakina Daudi. Eliabu wameletwa wakina Eliabu. Samuel anasema huyu Eliabu alivyo hivi tu, huyu ndiye. Wanasema no, usiangalie kama unavyotizama, bado ninayemtaka bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wengi unaweza ukawa kanisani nao unajiona mimi huku nje wakakubeza, kule wakakubeza, kokote wakakusema, lakini Mungu anasema you are a right choice. Ila tunachosubiri ni wakati tu. Na wakati kwa nini anasubiri? Kuna vitu bado anavitengeneza kwako havijakaa sawa. Kuna vitu ana install kwako, anaingiza kwako, anaingiza kwako, anaingiza vile vitu vikakadiri vinavyoingia, wewe unakomaa, unakuwa kama vile ilivyokuwa kwa Daudi kwamba aendelee kukua, na wakati ulipofika kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akatawala vizuri, akaenda vizuri, akaugusa moyo wa Mungu, na ndio maana Biblia inasema Mungu anamuita Daudi a man after my heart. Yaani baada ya moyo wangu mimi Mungu anayefuata ni Daudi. Imagine Mungu akuweke kwenye hivyo viwango. Yaani aseme mimi Bwana, ukimaliza tu watu wote mimi nikitoka kwenye nafasi yangu ambayo naona tu anaweza akafuata ni Judy. Ni Judy. Hivi yule mtu alikuwa namna gani? Na hili ninalithibitisha. Daudi hakuabudu miungu yoyote katika utawala wake wa ufalme kama wafalme wengine. Daudi kilichomchafua ni kitu hiki kimoja tu. Alitembea na mke wa mtu. Mwambie jirani yako, na wewe kipo kiboriti kinachozingua mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, mwambie hapo uliko kana, mwambie na wewe kipo kiboriti kinachozingua. Mwambie mambo yote uko sawa, lakini kama kamoja tu kanapozingua tu. Unajua shida ni nini? Macho. Daudi alikuwa hana shida. Baba wa watu alikuwa kwenye jumba lake la kifalme, amekaa anaangalia Mungu alivyomuinua, Mungu alivyombariki, anamtukuza Mungu, anamshukuru Mungu. Unajua kweli nikwambia, kuna maisha fulani unaweza ukafika mtu ukakaa wewe mwenyewe ukaanza kufanya assessment, tathmini, ukasema mimi Mungu alikonitoa basi na kitu, nilikuwa mimi natukana na bezwa, watu walikuwa wananidhihaki, lakini hata hapa nilikofika, wewe ni Ebeneza, unamtukuza Mungu, unafurahi. Alafu ghafla umekaa kwenye gorofa yako, unaona kwenye nyumba ya jirani mtu amejenga kibanda chake anaishi mle, alafu choo hakijafunikwa, alafu mama mzuri anaingia chooni mle kwenda kuoga. Macho yanaga pazia. Daudi akaacha kumtafakari Mungu, akaanza kumtafakari mke wa mtu. Mungu, na huyu mwanamke ulimuumba yeye. Mungu wewe unaumba jamani, unaumba. Daudi naye akataka aweke uumbaji wake, akashuka, akaita askari wake, akawauliza, kuna mwanamke nimemuona anaingia humu kuoga, akatoka nyumba hii, yuko hivi na hivi. Anasema, huyu si mke wa askari wako Bathsheba yule mke wa Uria. Askari mimi alikuwa na mwanamke mzuri namna hii, mwende mkamlete. Nakumbuka kama mmeshasoma vitabu vya wafalme, mfalme akitaka mke yoyote awe ni Binti vigoli vile vyovyote anaweza akakusanya kijiji chote, anasema niletee, wanakupeleka utake usitake. Shukrani Mungu kwa utawala wa marais. Tungekuwa na utawala wa kifalme hapa, watu wanakuja, tunakaonaga kanaingiaga inside pale kanisani, wanakuja na magari yao hapa Jumapili, watu wanasimama hapo wanapiga pale, kanaimba kwaya kalete. Wajali sijui Roho wa Mungu alishuka, sijui alifanyaje, atashuka mwenyewe, atajua mwenyewe. Lakini mfalme anamhitaji huyu binti, unaondoka mzima mzima. Hapo hata sisi hatuombi, kwa sasa tukiomba haviombeki. Na wakati huo mazingira hayo, ngoja nikwambie, huwezi amini, kwa wakati ule na mazingira hayo, hiyo ilikuwa Mungu ameibariki na haina shida. Na yule mfalme ndio Mungu anamuongezea hata upako wa kutawala vizuri. Kwanza na mabinti wenyewe akipata hiyo tunu, naye anamshukuru Mungu. Kwa hiyo wakapeleka huyo mke wa Uria, wakampeleka kwenye jumba la mfalme. Anguka naye Daudi. Bali kapata na mimba siku hiyo hiyo. Pata na mimba siku hiyo hiyo. Unajua mtu mwingine akiwa ni mtu wa Mungu amekuchagua, unapotaka kusema ngoja nifanye hii ni siri, ndio siku hiyo vinaharibika. Si kwamba vilikuwa viharibike, ungepita salama kama wengine, lakini wewe ni mbegu, ni jicho la Mungu, viharibike ili sasa uone. Yule jamaa akajua nimeshaharibu. Hapa ili nimalize hili tatizo, ni mtume mume wake. Hapo alikuwa vitani, arudi. Alafu akirudi nimpige kinywaji aweweseke, alafu nimwambie kwamba ana siku ya kumpiga kinywaji, mwambie urudi. Alafu arudi akawa na mazungumzo naye, akamwambia basi nenda nyumbani kwako ukalale. Yule jamaa naye Roho Mtakatifu akamshtua sema usiende huko, kuna msala, usiende. Yule jamaa akasema hakwenda, akalala barazani pale kwa mfalme. Asubuhi anamuuliza, "Hey, wewe vipi kwenda nyumbani?" Sasa wenzangu wanapigana huko, mimi niende kulala na mke wangu nistarehe wakati wenzangu wako kwenye vita. Hii biashara siwezi kufanya, mimi nilala hapa. Mfalme akajua hii haieleweki. Asubuhi yake akasema, huyu jamani kupiga kinywaji. Hizi dhambi za leo ambazo nyinyi mna maboyfriend wanawaalikaka na kuwapelekaka sehemu na kuwapiga vinywaji ili kuwapofusha macho na kuharibu ufahamu wenu na nini ufahamu wenu, havijaanzaga leo. Havijaanza leo. Kaenda kapigwa kinywaji mume wa mtu, kapigwa kinywaji mume wa mtu, kwamba akirudi hapo aende na yule jamaa. Kumbuka kashapanga na mke wake, huyu mke wa Uria na Daudi wameshapanga, mume wako mtampiga kinywaji, nikishampiga kinywaji alafu akija hapo, akija kulala nyumbani, kesho tunambambikia mimba hii ya kwako. Yule jamaa walipopiga kinywaji, baada ya kwenda kulala nyumbani kwake, alivyokuwa na roho ngumu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akwenda. Daudi akasema usinitanie sasa. Unajua anasema mkataa pema pabaya pana mwiko. Akasema hujanitambua. Sasa huyu amuita askari mkubwa. Akasema huyu arudi kule kwenye vita, na ukifika mweke mstari wa mbele, vita itakapochanganya ndo zinarushwa mikuki, inarushwa risasi zinapigwa, huyu ndo mpange mbele. Imagine mgambo unampanga mbele kwenye kikosi cha Lugalo pale jeshini. Walivyorusha tu ya kwanza pa Uria chini kafa. Karudisha nyumbani, Uria amefia vitani na nini, jamani pole sana jamani, mama akalia, mume wangu amefia vitani. Kumbe dili hilo mama analijua na yule mchepuko. Mama na mchepuko wanajua dili kwamba huyu mzee sikakataa kuja mwenyewe tumbambikie, sasa ngoja tumbambikie vya ukweli. Akafa, mama akaomboleza. Sasa ni mtu wake, lazima aomboleze. Lakini mimi nilitaka niwaambie, Kwa Mungu alivyoumba vitu. Labda mimi kwa baba anaweza akawa mke wake anampenda, lakini akifa akapata mwingine, na ile hali ya kusahau haraka ipo. Na kama asisahau haraka, labda kuna mambo ya msingi ambayo ulikuwa una muhimu sana kwenye maisha, anaweza akakukumbuka. Kama ulikuwa unamkera, ndio siku hiyo hiyo anakusahau, na wengine umekufa leo, mwezi huo wanaoa, ujue huyo ulikuwa unamkera. Ana hata mambo ya msingi. Mama alivyokufa Uria, mfalme kasogeza ndani, wakalea mimba, kwa sababu wa kuwaletea shida si hayupo tena. Mimba imekuwa, mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa. Mungu scenario yote anaichora inapokwenda, picha linapokwenda. Mungu akasema sasa wewe ndo ninasema, wewe ndo badala ya moyo wangu ndo wewe. Umeshaoa, umeshafanya hayo yote na kila kitu. Tena na mke wa mtu naye tena umevuta umeoa. Alafu ni mambo gani unafanya kwenye kiti cha enzi hili taifa nililolichagua hili takatifu? Akamuita Nathani nabii, akaongea naye, akasema huyu bwana amefanya moja, na mfalme ukimwendea kichwa kichwa kuyasema hayo, na wewe hautaumba. Akamtuma Nathani nabii. Nathani akaenda akalifanya bwana kama story fulani. Kuna mtu fulani si alikuwa na mbuzi wake lele lele lele, tena yule mbuzi wake ndiye alikuwa mmoja tu, alafu alikuwa tajiri, lakini walipokuja wageni sisi akaenda kwa yule akamnyang'anya kale kambuzi kake kamoja, ndo kachinja, ndo hawapo wageni na nini, huyu mtu mmoja akasema, anamwambia mfalme, huyu mtu amefanya ubaya mkubwa namna hii, huyu mtu inamstahili kufa. Haiwezekani kunyanyasa mtu ambaye ni maskini namna hii, kumnyanyasa. Nathani akamwambia, huyu mtu nayemzungumza ni wewe. Ulienda ukazini na mke wa Uria, ukampa mimba, alafu isitoshe umemuua na mme. Mbaya zaidi, mke tena umesogeza kwa mke wako. Bwana haya yote ameyajua na amenituma nikueleze ubaya mkubwa uliofanya. Jamaa kusikia huyu rafiki yangu mkubwa ambaye badala ya moyo wake ni mimi, amepata taarifa hizi, nilijua ni siri. Mimi nimepanga mipango yangu, hakuna anayejua, leo vimejulikana kama ni hivi. Akagaragara chini, akadondoka, akaanza kulia lia kilio, toba toba, akasema ni kweli. Akatubu akasema nimefanya, ni kweli, sio siri tena, kweli nimefanya yote haya, nisamehe, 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 nisamehe. Kikirikakara kikirikakara. Mungu wetu Bwana akamwambia Nathani, sasa unapolia Mungu hayuko pale, wewe unalia huko nyumbani kwako, Mungu yuko nyumbani kwake. Unajua na Mungu ana nyumbani kwake. Wangapi wanajua nyumbani kwa Mungu? Wangapi wanajua nyumbani kwa Mungu? Ni wapi? Mbinguni. Wewe? Wewe? Mbinguni. Wewe? Eh? Mbinguni. Mwingine? Mbinguni sio nyumbani kwa Mungu. Mbinguni kwa Mungu, mbinguni ni ofisini. Kama mimi hapa sio nyumbani, hapa niko ofisini. Lakini nina sehemu ninapokaa, ila Mungu anapokaa hakuna anayepajua. Kama mngepajua mngekuwa mnamtembelea kila siku. Kwa hiyo hakuna anayejua Mungu anapoishi, ila mbinguni ni ofisi. Sasa akakuuliza siku moja, anasema Mungu anakaa wapi? Nyumbani kwa Mungu unaposema mbinguni, mbinguni ni ofisini. Ndio maana mkaona hapo tumeweka kiti cha hukumu. Wewe nyumbani kwako utaweka kiti cha hukumu. Nyumbani ni sehemu ya kupumzika, kutuliza mawazo. Kwa hiyo kuna sehemu anaendaga anakaa hakuna anayejua. Lakini mbinguni ambako mnajua ni ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamsikia anavyotubu, akasema toba hii imetoka hapa hapa. Huyu jamaa amemaanisha na ametubu kweli, hichi amejutia kosa alilolifanya. Akamwambia nenda Nathani ukamweleze huyu jamaa maombi yake nimeyasikia. Cha kwanza Mwambie huyu mtoto aliyezaliwa hataishi, nitamuua. Ni najisi huyu, nitamuua. Ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhambi zake zote nimefuta. Aje tuendelee na biashara kama kawaida. Kwa hiyo Daudi akamrudia Mungu tena, maana hiyo dhambi ilishawatanganisha yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akarudi kwa Mungu 100 kwa 100, wakaendelea na kazi aliyokuwa amempa ya ufalme. Baada ya hapo Daudi alipokufa, na kabla hajafa Daudi, yule mama yule mke wa mtu Bathsheba akazaa mtoto mwingine ambaye sasa ni mtoto aliyezaliwa wakati Mungu ameshamridhia Daudi na ile dhambi yake imefutwa. Yule mtoto akaitwa Suleimani, na Mungu akasema huyu Suleimani ndiye awe mfalme badala yako. Kumbuka Daudi alikuwa na wake wengine, lakini hawakupata kibali cha kuwa nani, cha watoto wao kuwa wafalme badala ya baba yao. Lakini huyu mtoto wa nyumba ndogo ambaye mama yake alizini, baada amepata kibali cha mtoto wake huyu ndiye aje kuwa mfalme. Je, huyu Mungu sio mbabe? Huyu Mungu sio mbabe huyu? Hivi mngelikuwa ni nyinyi, si mngesema mimi ndio mke wa kwanza, mwanangu ndatawala? Mwingine si angesema mimi niliolewa wa pili, mimi mwanangu ndatawala? Kwa nini hao watoto wote wa wake wa kwanza wakataliwe, alafu hao watoto wa nyumba, mtoto wa nyumba ndogo ambaye ilikuwa ni shida kati ya Mungu na Daudi, mtoto wa pili aliyemzaa ndiye anayepata kibali na mafuta ya kuja kuwa mfalme? Afuatana na hiyo basi, sio kibali tu, mtoto huyo ndio Mungu anamwambia Suleiman, omba lolote, kama ukienda vizuri sawasawa na baba yako alivyonitumikia mimi, omba lolote unalotaka mimi nitakupa. Na Suleimani akaomba, nipe maarifa na hekima ya kuongoza watu wako. Akasema hapana, Suleimani, hicho ulichosema hakuna mtu yeyote angeweza kutaka vitu kama hivyo. Wengine angetaka mali au angejitakia watu mikononi mwao wawatese au wafanye chochote, lakini wewe umetaka hekima na maarifa ya kuongoza watu. Akasema hekima nimekupa sawa, lakini bila mshiko, bila fedha, watu hawatakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa muulize jirani yako, wewe unaheshimika mtaani? Unajua kwa nini uheshimiki? Umeshazungumza na Mungu eh? Jamaa walizungumza na Mungu. Kuna sehemu alimgusa Mungu asema, kaa vizuri kama babako, taka lolote mimi ninakupa. Taka mwambie. Na Mungu asema sawa, hivi umeomba sawa. Kuna kitu kimoja hiki ukikikosa tu hiki, hii jamii yote waliokuzunguka hawakuelewi. Utasema mimi ni mwana maombezi mkubwa, hawatakuelewa. Mimi napigaga keyboard vizuri, hawatakuelewa. Simseme kile lakini. Mimi bwana hapo wanawahi sana, hawatakuelewa. Kwa maana hawatakuheshimu. Lakini wakija wakaangalia wakasema huu mfuko umenona, hapo mtaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa na utajiri, na kikubwa zaidi alichofanya Mungu akasema hatatokea mtu yoyote katika ufalme wa kuja kuwa na utajiri kama wewe. Sema Mungu ni watari sana. Hatatokea. Lakini ukijiuliza kama si Mungu ni mbabe, hivyo vigezo kwa mke wa Bathsheba vilikuwepo kweli vya kumpa vitu vizuri, alafu akaachana na hawa wamama wa mwanzo waliomlea huyu mzee mpaka akawa hivyo? Ndipo neno la Mungu linakuja linasema njia zangu na nini tena, na mawazo yenu sio mawazo. Yaani nyinyi mnavyofikiri afanye tofauti na anavyokwenda kufanya. Nyinyi mnavyowaza afanye tofauti na ambavyo yeye anawaza afanye. Na wengi hapa ndivyo tulivyo. Jinsi ambavyo unakaa pale nyumbani kwako unajitabisha, Mungu angenifanyia hivi, mimi Mungu angeniweka hivi, tofauti na yeye anavyofikiria kukufanyia. Na vile usivyowaza ndivyo anavyofanya, anavyowaza kufanya.
Oh, angegeuza huyu baba hapa kanisani, unaona amemsaidia fulani sana, angemgeuza moyo tu amenisaidia mimi. Subutu. Wewe jikaliage hivyo hivyo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa nini? Kila mtu kabla hujaumbwa Mungu alikujua. Kabla hujachukuliwa mimba alikujua. Na programu yote ya maisha yako, utakuwa nani, utapitia mikononi mwa nani, utalelewa na nani, utapita shida gani, mpaka utakuwaje, mpaka unakufa na unazikwa, na sanda yako itakuwa ya rangi gani, Mungu anajua. Kwa hiyo hivi vyote mnavyowaza mnajitabisha. Kwa hiyo ni bora umrudie Mungu, alafu yeye akueleze hatima yako ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Suleimani akawa mfalme. Unajua hakuna kitu kimoja ambacho kwenye maisha kinakuwa ni shida usipokujichunga sana. Ndio maana mtu akipendwa sana na mzazi, asipokuwa na akili nzuri, tegemea uharibifu. Mwingine, ukipendwa sana na mchungaji, usipokuwa na akili nzuri, tegemea nini? Sitamwona kama ndugu yako. Hofu ya Mungu sitakuwa ipo tena. Tena sio utamuita mtumishi na kamere. Tegemea uharibifu. Ndio wengi kilichokuwa kinawakuta. Ukitaka sehemu yoyote uende mwendo mrefu, hiyo neema ambayo Mungu anakuwa ameiachilia juu yako, usichukulie mazoea. Hebu ichukulie tofauti na ambavyo watu wengine wanafikiri. Hebu jidai hata kama uoni kile ambacho Mungu anafanya, uone kile Mungu anakupa. Hata Mungu akikubariki, usichukulie baraka ambazo Mungu amekupa ukajijua wewe ndio una akili kuliko watu wote. Hebu ichukulie ni neema ambayo inaweza ikaondoka muda wowote, itumie vizuri ili Mungu aweze kuendelea kukupa na kukuweka mahali pale amekuweka. Suleiman alivyoona amependwa na Mungu amempa utajiri, na akamwambia, sio wanawake wa mataifa mengine wataugeuza moyo wako, watakufanya uabudu miungu yao. Yeye alivyoona hela zimeingia, akaona mimi Makonde nimemuoa na ninamjua, lakini bado kuna Mzaramo. Akaenda akaoa Mzaramo na Mundengereko, naye ngoja nionje na kwa Mundereko, akaonja kwa Mundereko. Akaenda kuna Mmakua, Makua na nasikiaga sifa zake, hakuna na Msomali, akachukua akachukua, akafikisha wanawake 700. Au ni wa kuweka ndani wa kuoa. Akaona bado nao wamtoshi, akaona bado kuna makabila mengine, akaenda akachukua wengine wa nje, masuria tunaita nyumba ndogo, 300. Katika hao wote aliowaoa na kuwachukua, wakaanza kugeuza moyo wake, akaanza kuabudu miungu yao, akaacha kumwabudu Mungu wa baba yake. Tena wakajenga na maashera, wakajenga na mahali pa juu pa kuabudia, wakaenda wanatoa sadaka, wanachinja hayo makafara. Mungu akaona uamuzi aliyofanya Mungu akasema, umeshafanya haya yote, na mimi nilikwambia ukienda vizuri kama baba yako, baba yako hakuabudu Mungu ili ya kuoa sawa, kwa sababu baba yako alianguka huko nje. Inawezekana ni roho ya baba yako inatembea, lakini wewe imetembea zaidi mara mia ngapi? Mara mia kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sawa, haina shida, lakini hiyo miungu hapa hapa hapo umenikataa kabisa kabisa. Kwa hiyo akasema hivi, huu utawala uliokuwa nao makabila 12, nitasubiri wewe ufe, na hii heshima naiweka kwa ajili ya babako. Ukifa wewe, mwanao atakaoingia kutawala na ukata ufalme, nitakubakishia makabila mawili, haya 10 nampa mwingine. Na kabila moja ni hilo hilo la kwao la Yuda, kabila la pili ni Benjamini. Haya mengine yaliyobaki yameondoka. Waliposikia huko akina Yeroboamu kwamba huyu mzee amekufa na amempa mtoto wake, ngoja tuje tumuombe sasa. Baba yao alituletea tanzi sana, yaani alikuwa ametubana mno.
Tumetumikishwa. Kwanza tumuombe huyu kidogo kidogo mtoto atupunguzie maumivu. Alipokuja kuomba, yule kijana akasema, ngoja nikaongee na wazee nione watanishauri. Akaongea na wazee, akasema kweli baba yao kwa kweli aliwatesa sana Waisraeli. Sasa nachoweza kufanya wapunguzie mkataba. Hapana, ngoja kwanza nikasikilize vijana. Akaenda kwa vijana, vijana akasema nini hawa nini hawa bwana, tena ndio uongeze kabisa mateso zaidi ya walikuwa hawajaisoma, sasa waisome vizuri. Siku alizokuwa anawaahidi nafikiri siku tatu, asema mrudi nitawapa jibu. Wakarudi, tumekuja kuchukua jibu. Wakafikiri sasa tutakuwa na umoja, tunaungana, maisha yanaenda. Akamwambia sasa, asema sijui kidole changu sijui na nini ni chembamba kuliko kiuno. Wakajua kwamba sasa kama na hiki kiuno kimekuwa sasa ni kichembamba kuliko hiki kidole, akasema sasa ndio mtaisoma sasa. Mlikuwa mjatumikishwa, sasa mtakuwa watumwa kweli kweli. Wakaparaganyika, wakakimbia, wakachukua yule ambaye alikuwa naye amekimbia, amemkimbia Suleiman ameenda huko Misri, ndio wakamtangaza kuwa mfalme wao, na wao wakabaki na ufalme wao. Kwa hiyo Yuda ikabaki na makabila mawili, Yerusalemu ikabaki na makabila 10. Hawa Yuda wakabaki Yerusalemu, hawa Israeli wakakimbia. Watu wanasemaga mama aliwaambia kwamba walikimbia kwa Somalia Jumapili, lakini kuna mji wa kwanza ambao walikimbilia wa kwanza ulikuwa unaitwa Shekemu. Wakakaa Shekemu, alafu wakatoka Shekemu wakaenda sehemu nyingine inaitwa Teras, kitu kama Teras. Wametoka pale ndio wakaenda Samaria. Sasa walipoenda kukaa Samaria wakaitwa Wasamaria, na ndio walichowafanyia wale Waashuru, Assyrians waliokwenda kuwatawala, wakawa wanachukua watoto wao wanazaa nao, nao wakizaa wanawaoa, wakadilute ile mbegu ya Kiyahudi ile ikawa sio Wayahudi tena pure, wamekuwa machotara ambao tunaweza tukaita half-caste sasa, sio Waisraeli kweli kweli, lakini walifanya hivyo ili kuwapunguza nguvu, hicho walichowafanyia. Na huku wale waliobaki ukoo wa Yuda ule wanajiona wao bado ni pure Wayahudi, wakawa na hawataki tena hawa, wanasema hawa bwana sio wenyewe, hawa wameshakuwa machotara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichokuwafanya kuwa machotara ni nini? Baada ya mgawanyiko huo na kutaka kupigana, Mungu aliwainua Ashuru, wakaenda kuwatawala. Lakini na hawa Yuda nao walioingia wafalme wengine nao hawakumcha Mungu. Hao walienda kuwa watumwa kwa sababu hawakumcha Mungu, nao waenda kuabudu miungu. Na hao wafalme walioingia wa Yuda nao hawakumcha Mungu vizuri, wakaabudu miungu, nao wakachukuliwa na Wababeli miaka 70 uhamishoni, mpaka baadaye Mungu anakuja kuwainua wakina Ezra kupitia kwa Koreshi mfalme, warudi tena wakamtumikie Mungu, wakaijenge tena Yerusalemu, warudi tena waungane. Haikuwa shughuli ndogo. Ufalme uliogawanyika. Naona historia ilivyo ndefu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nilikuwa sijaanza somo langu, ndo ninaanza. Yote ilikuwa ni mazungumzo ya kumrudia Mungu. Haya, sababu zinazopelekea tuwe mbali na Mungu. Sababu zinazopelekea tuwe mbali na Mungu ni zipi? Ya kwanza, dhambi. Dhambi ni sababu mojawapo inayomtenga mtu na Mungu. Dhambi. Dhambi inasababisha dhamiri kuhukumiwa, na matokeo yake mtu huyo hawezi kufanya mambo yafuatayo. Dhambi inasababisha dhamiri ya mtu kuhukumiwa. Ukishatenda dhambi tu, dhamiri inaanza kuambia, wewe bwana, hapa hapana,
Yaani hata ukiomba Mungu atakusikiliza. Hata ukienda kanisani, yaani unausikia hukumu tu inawaka tu hivi. Unaanza kwenda mbali na Mungu. Unamkimbia kabisa, hutaki. Tena sio Mungu mpaka na wapendwa wenyewe hutaki kuongea nao. Ukiwaona tu unaingia kona, ukiwaona tu unaingia kona. Yaani hakuna ambaye anajua umefanya nini, lakini huku ndani ile dhamiri ambacho ni chombo Mungu alichotuwekea kwa ajili ya kutuhukumu tunapokosea, chenyewe kinaendelea kukushughulikia. Na wengine kama ulikuwa kanisani unakaa siti ya mbele, ukishaanza kutenda dhambi unapunguza siti, unakuja ya dhambi inapoendelea kukua unakuja siti ya hapa. Dhambi inapoota mabawa unapanda tu ngazi hapa, unaanza kukaa hiki cha hapa. Unapoendelea hivyo hivyo mpaka cha mwisho, wakianza kuijua wengi, ndio unatoka kabisa na mlangoni, unakuwa unakaa nje, alafu unajidai mtoto anasumbua na inabidi nimbembelezee nje, unakaa kule kwenye benchi, ikiendelea na kuama unaama kabisa. Hivyo dhambi ilivyo. Sasa mpaka umrudie Mungu na kashughuli fulani kafanya. Sasa nimesema matokeo yake mtu huyu hawezi kufanya mambo yafuatayo. Mambo gani? La kwanza ambalo litakukuta huwezi kulifanya, la kwanza ni kwamba huwezi kusoma Biblia. Hilo ni la kwanza, huwezi kusoma Biblia. Na la pili, huwezi kuomba. Alafu niulize ni kwa nini huwezi kusoma Biblia? Leo nilikuwa na tafakari Biblia, nikajua na neno fulani inaitwa infallible. Not infallible, infallible nafikiri infallible. Infallible ni neno ambalo linasema kwamba Biblia haina makosa. Na nafikiri tulijifunza hicho wakati tunasoma somo moja linaloitwa Bibliology and Ecclesiology. Bibliology and Ecclesiology. Biblia, tunasoma Biblia kama somo, lakini ecclesiology maana yake ni kanisa. Eklesia. Unasoma kanisa. Kanisa likoje, nini kuhusiana na kanisa. Sasa anasema Biblia haina makosa. Ni infallible. Sasa kama Biblia haina makosa, na ukienda katika Timotheo wa pili, nafikiri sura ya ngapi? Ya 3 mstari wa 16, I think something like that. Ngoja niangalie hilo. Sasa kati ya maandiko yanayokuja, kama nikipata Timotheo, ngoja ishie. Yes, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anzia hapo kusoma uone Biblia ni neno la Mungu na haya maandiko yakoje. Angalia, soma. Soma sasa.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Sikiliza, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na andiko ndio hilo neno la Mungu ambalo kwenye Biblia. Ehe.
na kwa kuwaonya watu makosa yao
Na linafaa kuwaonya watu makosa yao. Ehe.
na kwa kuwaongoza
Na kwa kuwaongoza
na kwa kuwabadilisha katika haki,
na kwa kuwabadilisha katika haki. Hii ndiyo kazi ya Biblia. Ehe.
ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu awe kamili.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Kuadhibisha huko msomaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote akisha kutenda dhambi hawezi kusoma. Msingi wa Biblia unakemea, msingi wa Biblia unaonya, msingi wa Biblia unaadhibisha. Kwa hiyo anaona anapolisoma lile neno linamchoma. Ndiyo sababu ukianguka kwenye dhambi huwezi kuisoma Biblia. So kila ukisoma unasema huyu ananisema. Kila ukija kanisani wakihubiri, mtumishi leo amenihubiri mimi mambo sijui nitapewa na nani? Mimi sitaki mambo ya kusema na semana. Yaani mimi sikia mambo gani mimi nakwambia lile kanisa, yaani wameanza kuni uone maneno yenu kinaona kuhubiri mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma neno. Wote wenye moyo wa kusoma neno, ukishaona kwamba una juhudi na una moyo wa kusoma neno, chunguza katika viwango vya roho, uko vizuri na Mungu. Hauko vizuri na Mungu, huna nguvu ya kulisoma neno wewe. Huna hata ile appetite ya kulisoma huwezi kuipata, kwa sababu ukianza kuligusa ina reflect hivi. Umeshaona kwa side mirror hizo za magari kama kioo hivi. Alafu nauruka ule mstari, ule mstari mimi siupendi. Upendi kwa nini? Kwani uliuandika wewe? Unatafuta ule unaokutia moyo. Huwezi kusoma Biblia ukishapenda dhambi. Na ukiona mtu ana moyo wa kusoma neno, na kwanza hata shetani mwenyewe kwa sababu anajua utagundua mambo, anakuzuia usisome. Ukianza kusoma yeye atakwambia usisome, akupitishia ka usingizi. Muda kufunua mshahara. Usingizi mzito, ngoja nijipumzishe tu, nitasoma baadaye asubuhi tena. Imepita, inabidi uanze na majukumu mengine. Mtu ambaye hana dhambi ana kiu na shauku ya kusoma neno, na ukilisoma neno unasikia kama kuna, unajua kuna jamaa yule ambaye alipewa gongo alitafune, akalitafuna na akasikia mishipa yani kuna wakati unakula Biblia unaweza ukasikia kitu unasema jamani, hivi nilikuwa wapi? Huyu Mungu amejificha wapi? Ukasoma unakula, unajua ni tamu Biblia. Na kama unajua kama ni tamu unapokula. Yaani unatafuna tamu tamu tamu. Unaona kama historia nilikuwa nakusimulia hii. Kama usome Biblia unafikiri utaipata. Nakuja kwa kusoma Biblia. Yaani unasoma mwisho wa siku vinaingia. Unajua ndio maana tulipoanza hapa tukasema unagundua kitu gani tukisema kumrudia Mungu, unajifunza kitu gani? Kumrudia Mungu ni kwamba yule alikuwa kusoma neno la Mungu tayari nimrudia Mungu. Mungu ni neno. Kwa hiyo unapojiona hata una kiu ya kusoma maandiko, wewe umeshamkimbia Mungu, mrudie. Kanisani tu unakuja unasikiza ibada unaondoka. Hiyo ni shetani tu anakublind, yani usijione na watu wasione kwamba umepotea, waone kwamba upo, lakini wewe uko mbali na Mungu. Mrudie Mungu, soma neno. Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko. Alafu katika kusoma maandiko ndipo Mungu anapozungumza na wewe. Mungu azungumzi na mtu katika vitu tu hivi hivi, lakini Biblia ni eneo mojawapo ambalo Mungu anazungumza na mtu, mbali na mambo ya ndoto, mbali na mafunuo mengine, lakini hata mafunuo mpaka Mungu akufunulie, kuna maandiko umeyasoma, alafu umeenda kwenye sehemu tunajiita kwenye retreat, umejitenga, umetulia, alafu unashangaa Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Kwani amezungumza na wewe? Kwa sababu kuna andiko umelisoma. Alafu akizungumza na wewe anakuambia unakumbuka andiko fulani, alafu then unapekua, unarudia ukisoma sahihi. Yaani unashangaa kuna conversation na kuna mtu mnazungumza. Unaweza ukawapa akasema huyu amekuwa chizi nini? Amekuwa. Alafu mtu akitaka niache bwana, niache kwanza. Na mtu mnazungumza. Yaani hapo Mungu mnakuwa mnazungumza wewe na yeye. Anakupa vitu vya maisha yako, anakupa vitu vya michongo, anakupa mambo, anakupa mikakati, anakuambia bwana wewe usio na shida, mimi niko pamoja na wewe. Alafu kuna wakati mwingine unasoma mpaka Gonga na kugonga na Yesu, mnagonga hivi, yani mnagonga. Toka hapo mtu nashangaa anazunguka pale uwanjani. Unajua ukiwa hujaokoka vizuri, ukiwa na watu wako mtu wanashandarize. Ameokoka mpaka limepitiliza mipaka. Hajapitiliza. Yule jamaa karibu na Mungu. Na sasa kuna vitu anazungumza naye, hata hivi anapokuwa anaimba, kuna wakati Mungu anazungumza naye, anamwambia mwanangu, unaona? Unaona yule? Unaona yule? Unaona? Alafu unajua hapa ukifanya hivi, mimi hapa Bwana kuna mambo makubwa nitafanya kwa ajili yako. Kweli Bwana, ni kweli. Mtu anafurahi, mtu ana yaani huyo mtu utamsukuma kwenda kanisani, utamsukuma maombi, utamsukuma Bible study, utamsukuma kwenye usafi, utamsukuma sijui nini kapange viti, utamsukuma. Kuna mtu atakayekuwa na drive ndani, anambia mwanangu, wanateka baraka huku, wewe uko wapi? Unakuta anakimbia kuwahi kuteka baraka. Sasa kuna wale wategeshaji ukute wamemaliza, alafu mtaingia ni nani? Yaani unavyowaza Mungu anavyobariki. Mungu anavyobariki ni tofauti unavyofikiria. Watu wanafikiria ukija hapa na kuombea, tunafanya nini, tunatafuta baraka. It's okay, unaweza ukazipata. Na hizo ukazipata kwa sababu mimi nimepewa mandate na Mungu kwamba nitakachokifungulia duniani na mbinguni kimefunguliwa, nitakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Unaweza ukaipata kwa sababu mimi ya mamlaka niliyoitumia, lakini ukitaka ya direct ya kwako wewe ndio unatakiwa umrudie Mungu, na uhusiano mzuri na Mungu, ili Mungu utakapokuwa unakuwa nasema nini mwanangu, na shida gani? Nilikuwa naongea na Maria muda fulani si mrefu uliopita. Akasema maandiko yanasema bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Maandiko yapo. Lakini huwezi kupata kama uko mbali na Mungu. Lazima uwe closer na Mungu, alafu Mungu awe anaongea na wewe kila wakati. Kuna vitu atakuwa anakuambia tu vya ajabu ajabu. Sababu watu hata hawajavijua hiyo shashakuruki. Watu wanawaza itakuwa anambia hii achana. Yaani kuna wakati unahangaika na mtu, unashangaa sasa achana naye. Kuna watu mimi huwa sihangaiki nao hapa kanisani, na unaweza ukashangaa kwa nini sihangaiki nao. Nilikuwa kwenye ndoto, Mungu akanionyesha kulikuwa na mchungwa hapa, sio ule uliokauka, na ndio maana umekauka nafikiri. Mchungwa ulikuwa umezaa machungwa mengi, yameiva, yaani ni mingi yameiva, alafu na mengine yakawa yamedondoka yanaanza kuoza. Sasa mimi nikawa niko pale nahangaika kuokota yale ya chini yaliyodondoka. Mungu akaniambia no, usihangaike na hayo, kuna haya ambayo bado ni mazuri, haya achana nayo, yashaharibika haya. Wewe chukua haya mazuri mazuri ya juu. Unafikiri ni nini? Unafikiri ni machungwa haya? Kuna kondoo wengine likishaanguka chini limeliu mpaka na nzi wamelitembelea mpaka sasa kuna na nani nisemeje, wale wadudu wameshaanza kulitafuna mpaka limeoza. Wewe ndio unahangaika nao lizoe. Ukilizoa kaliweka kwenye tenga linakuja kuozesha na mengine. Chukua haya piwa. Ndio maana kuna mtu mwingine akishaona huyu kashaharibika, achana naye kwanza. Hangaika na huyu ambaye sio mimi, ni neno la Mungu. Kwa ukiongea na Mungu kuna vitu vingine anakupunguzia kazi ambazo ungehangaika na ungehangaika hapo mwisho. Sema anapendaga neno moja kwamba chumvi ikisha kuharibika utafanya nini? Namba mbili, sababu ambazo zinaweza zikakupelekea ukishatenda dhambi itakufanya wewe mtu usiweze kuomba. Niambie hapa ni nani utatenda dhambi alafu ingie kwenye maombi ya yeye? Maombi, si mnayajua maombi? Alafu je, Uwepo haupo vile. Havipo. Yaani watu wanaweza wakaomba wewe unadungua macho tu. Unajua maombi ni connection ya wewe na mbinguni. Alafu kisha zile nyaya ukisha connect zikakamata, alafu kuna frequency zinapita mle. Connection maana yake ule waya umeunganishwa, alafu kuna frequency zinapita zinatoka kwako zinaenda kwa Mungu, zinatoka kwa Mungu zinakuja kwako. Mna mawasiliano yanakuwa yanafanyika. Alafu wewe waya dhambi na disconnect zile nyaya, yani nazitenganisha nyaya. Utaomba hapo, utaomba nini? Kama sio usanii. Kama unachoomba bora ukalala. Kuna vitu vingine tunapotezaga wakati. Mimi kuna vitu vingine jamani, naweza kuta tuombe. Kama kuta mnalitenda dhambi liko hapo kwenye maombi, lipo tu nalo. Alafu leo ndio lina disconnect nyaya zenu. Mkiomba tu linachomoa tu zile plug, linachomoa linachomoa. Tumeingia kwenye maombi, pigwa. Si huyu. Huyu. Na ni maandiko. Isaya 59. Soma hiyo. Acha kuisoma. Isaya 59. Najua nimemaliza muda wangu kwa ajili ya ule mfano wa kwanza, lakini ulikuwa ni mzuri. Ila somo la leo sijui kama nitalimaliza. Okay.
Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa,
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Maovu yenu yamewatenganisha nyinyi na Mungu wenu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone, hata hataki kusikia.
Msimuone. Ishia hata hataki kusikia. Haya, mnaomba na mjitu mwenye dhambi zake pale na maovu yenu, Mungu atasikia kweli? Na ndio maana tunapoingia kwenye maombi tunasema jamani, kwanza tujitakase. Kujitakasa maana yake ni nini? Ni kuomba rehema na toba, angalau mstahilishwe kama Daudi alishaanguka na mke wa mtu, akaingia kwenye maombi akastahilishwa. Ndicho ambacho watu wanatafuta. Lakini umeingia na mtu hajastahilishwa, mkaenda naye mkaomba, mnapoteza muda wenu. Na ndiyo maana usione kanisa la sasa limekuwa na shida, watu ni wakaidi, watu ni waovu. Napenda sana maombi ya kujitakasa, watu wote wawepo kanisani, kwa sababu mnapokuwa umejitakasa, hawa hawakuwepo kwenye kujitakasa, alafu wakaingia kwenye ibada na mizigo yao, alafu nyinyi ndio sasa mnataka mwende mpaka mumfikie Mungu pale alipo. Hampandi naye huyu Mungu, atawashusha, atawashusha. Alafu baadaye tutaona kwamba sasa Mungu tunajitahidi, tumeomba sana, lakini Mungu hajaonekana. Hamjui huyu Rutu mliyekuwa naye. Hivi mnajua wakati Mungu amemuita Ibrahim atoke kwa baba yake na mama yake, maana ilikuwa ni michawi ile mizee, alafu aende mahali atakapomuelekeza huko na atambariki na kumfanya kuwa taifa kubwa, lakini aondoke na mke wake nani? Sara. Asiende na mtu yoyote. Yeye kaona mtoto wa ndugu yake ndio Rutu, kaondoka naye. Bwana alipoondoka naye, Mungu alizungumza naye tena. Anakaa hapo Abraham, hamna tena connection. Na Mungu akasema, sasa wewe, mimi nina mipango yangu, naona unaniharibia. Sasa ngoja niende mbio nione kwamba nilivyo mbali. Kaanza kugombana wafanyakazi wa huyu wa mifugo na wafanyakazi wa Rutu wakaanza kugombana. Ibrahim akasema, hii Mungu ameniita niende kwenye amani, ndio tunaanza haya. Akaambia, akasema, Sasa ndugu yangu, wewe chagua. Ukitaka kushoto nenda, ukitaka kulia nenda. Ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini, ukienda magharibi mimi nitaenda mashariki. Huyu akachagua akaona sema, huyu kwa sababu kanipa siri ya kuchagua nzuri. Nikachagua, kumbe ndo ninachagua Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baada ya kuchagua akaondoka, Ibrahimu akabaki peke yake. Mungu sasa anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Ibrahimu, hey, hebu tazama upeo wa macho yako kote yatakapoishia, kote nimekupa. Unajua kuna watu wengine mnaishi na vitu vidogo vidogo, halafu mnajiuliza ni kwa sababu nyinyi wenyewe mmeamua kufanya kazi kwa akili zenu. Ukifanya kazi na Mungu, Mungu hana mipaka. Anamwambia Ibrahim, mimi si nataka kununua ardhi. Anamwambia Ibrahim, tazama hivi. Yaani mipaka macho yako ndio yanaweka mipaka, sio watu wanapiga viatua 1 20 kwa 10. Na unamshukuru Mungu nimepata eneo. We, anamwambia tazama hivi, anatazama, mipaka inawekwa na macho. Kote ulikotazama macho yako yakaishia ndio mpaka wako. Tayari Mungu amefunga ile boundaries tayari. Hapa kote nimekupa ni kwa kwako. Mungu akaendelea kuongea. Lakini alipokuwa huyu jamaa, kwa sababu na Abraham, hiki kilichomfanya Mungu asiongee naye, hiyo ni dhambi. Alikwambia usiondoke na hayo, ukaondoka naye, umemwasi Mungu. Mungu anaacha kuzungumza. Ni mara ngapi nyinyi mmeomba Mungu azungumze? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu azungumze? Ulishaomba mara nyingi, ulishajiuliza kwa nini Mungu mimi? Kama mimi ninaweza kuingia kwenye maombi kwa ajili ya Judy na Mungu akataka kuzungumza, alafu nikamsihi Mungu, Mungu hapana, ninahitaji uzungumze. Nikaomba mpaka rehema kwa ajili ya Judy. Alafu nikishaomba rehema nikabeba mzigo wake Judy, kama kuna vitu alifanya mimi nikavibeba mwenyewe. Alafu nikamsihi Mungu, naomba uzungumze na mimi kuhusiana na Judy, ni nini kinaendelea? Na Mungu akaniambia Judy ni 1 2 3, ndo shida yake ni hiki na hiki na hiki, ana matatizo haya na haya, huyu mtoto sana, lakini iko sawa. Alafu akasema baba, ninakushukuru. Hapa anamwambia Judy, na 1 2 3 tunaendelea kwako. Sababu gani? Mahusiano mazuri unayokuwa nayo na Mungu, mchaji Mungu, utakatifu wako unamfanya Mungu kuwa rafiki na mnaweza mkakaa mkazungumza. Haleluya. Lakini kunapokuwepo na dhambi inakutenga na Mungu. Ili umrudie Mungu lazima uiache dhambi. Na ukishaacha dhambi utakuwa na nguvu ya kusoma Biblia na Roho Mtakatifu atakutafsiria. Utakuwa na nguvu ya. Na unapokuwa na nguvu ya kusoma Biblia, ina maana tayari umepata silaha, kwa sababu shetani anachoogopa ndani ya mtu ni neno. Na unapokuwa na nguvu ya maombi, maombi ni silaha, alafu ni connection yako na Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umeshaishiwa vitu hivi viwili kwenye maisha, wewe hata kama ni wa kiroho jiite mpagani. Mpagani fresh. Maana shetani hakuogopi tena. Neno huna. Huwezi kuomba. Sasa anakuona mpagani fresh. Maana hizi ndio silaha, vaeni silaha zote za Mungu kwenye Waefeso 6:10. Iweze kushindana. Ndio hii. Una hii unapigwa. Hii anayesema mtaizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu, hauizimi kama hivi vitu una. Sana sana itakuwa inakuingia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine wameshaanza kuogopa sasa, mimi nilikuwa na kadhambi aka ni kadogo, hata nako kadogo anakaangalia. Ndio, anakaangalia. Ninaomba uandike maandiko haya yafuatayo, sitayasoma kwa sababu ya muda. Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Badala ya kusoma maandiko ambayo nimeandaa, sasa nakuwa maandiko ambayo mimi sikuandaa, ndio sasa ndio nataona Mungu jinsi alivyo. Haya, andiko jingine kama unaandika, andika Yeremia 31 mstari wa 29 mpaka 34, utasoma mwenyewe. Yeremia 31 mstari wa 29 mpaka 34, utasoma mwenyewe. Andiko jingine Yohana 8 mstari wa 34 mpaka 36, utasoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu nyingine inayokupelekea tuwe mbali na Mungu ni kiburi. Kiburi. Kiburi inaletwa na ile hali ya kujiona unajitosheleza na kila jambo lako unalofanya linaenda vizuri. Tayari mtu anaota kiburi. Mimi sihitaji msaada wa mtu. Mimi wananibabaisha kwani wananilisha? Kwani kuna mtu alinileta kanisani, nataka kukaa na kazi, nataka kuondoka naondoka. Nini? Money ipo. Maisha ni mazuri. Nina pa kulala kwanza mimi na nyumba yangu, sipangi nani ananilipia kodi. Kiburi hicho. Nina fedha yangu, kiburi. Kwa hiyo mtu aguswi wala aelekezwi wala ashauriki wala ambiwi chochote, kwa sababu hana msaada anaohitaji kwa mtu. Inajenga kiburi, na kiburi ni sababu inayomfanya hata mtu asimheshimu Mungu. Ninyi ni mashahidi, niambie ni matajiri wangapi ambao wanakuja mbele za Mungu kwa unyenyekevu? Utahesabu. Kwanza wana masharti. Hivi nikaabudu pale, hivi mchungaji mwenyewe yukoje? Yule bwana ana hadhi ya kunichunga mimi. Kiburi cha uzima au kiburi cha mali, na hata kiburi cha uzima. Ukiwa na afya njema, hauna shida, mambo ni mazuri, unaanza hivi yule na mimi kweli unaona ana hadhi ya kuwa mchungaji wangu. Kuna binti fulani mama alimsemaga, alikuwa kimzuri, dada Mkenya. Mmoja tukawa tunazungumza hapa, tunazungumza naye, akasema mimi wachungaji wananishangaza siku hizi. Sasa mchungaji sijui nini nini sijui nini nini. Mimi nimeshasema mchungaji yoyote akitaka hela yangu lazima aje nyumbani kwangu apige deki. Na kipindi hicho alikuwa yuko vizuri, alikuwa na Prado safi, ana na RAV4, yuko vizuri, ana nyumba yake na ghorofa. Nikamwambia nini? Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja nafikiri ya ndege. Mungu akalisikia lile analoweza watumishi wake, akampiga ile kazi ikafa. Aliomba msaada kila sehemu amsaidie aanzishe kampuni yake, hakupata. Hakupata. Akakaa ndani, akala shushu. Shida zikamkamata kweli kweli. Hivi ni shahidi. Alikuwa anakuja hapa, sisi ndo tunamnunulia umeme wa ruku. Alikuwa anakuja hapa, sisi ndo tunanunua kale ka kiroba ka kilo 5 kaunga akale nyumbani na familia yake. Kwisha. Mungu adhihakiwe Bwana. Mungu ni mbabe ndugu yangu. Akunyoosha aone kwamba hivi ulivyo navyo vyote ni mali yangu, sasa nachukua. Nione sasa dhihaka yako. Baada ya hapo akaja kutueleza, nimeomba nenda kila sehemu hawanipi, naweza mkawa na mtu angalau nianze kampuni yangu, mimi naona nafia humu ndani. Sasa kipindi hicho na mimi ndo nimeanza huduma, na mimi huduma imenika kweli, na mimi nimechoka. Ninajinasuaje na mzigo wa Bwana Yesu ambao kaishaufunga shingoni na king'ang'ania kora mtu atokaje huyu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi nilikuwa na eneo langu, nilinunua eneo hiyo 150,000. Sasa ardhi imepanda nikaliuza milioni 12. Nina mshiko wangu na mimi benki niko vizuri, japokuwa ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikamwambia mama, kwani nataka shilingi ngapi? Akasema milioni 10. Haina shida. Mwambie nitamkopesha. Alafu wana wa Mungu huwa tuna raha. Wewe nikwambia unapokuwa ndani ya Yesu, unapokuwa na raha, ambia nitamkopesha. Alafu sihitaji riba yoyote. Alafu atumie mpaka atakapopata na atanirudishia wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeuri ya Yesu inapitia kwangu.
Kwamba Yesu ni jeuri wa majeuri. Sasa nikaenda benki nikamchukulia nikampa. Akasema, hey, ninyi niliowadharau, kumbe ndo mwenye hela niliyojua ni matajiri ndio wa kunisaidia. Nikampa. Ayo. Sasa hapa alichokuwa anatafuta auze ile Prado. Mungu amefunga na Prado haiuziki, hakuna anayeitaka. Baadaye tulikuwa na mchungaji, nikaenda kumtembelea naye, wameanza huduma yao kule Stella. Wameanza Stella, wamepata chumba cha darasa ndo wanaanzia, hawana viti, watumishi hao wa Mungu, ameenda amechukua maboksi ametandika, ndo wanakaa kwenye maboksi. Nikaenda pale siku hiyo kuhudumu, nikakuta hapo kwenye maboksi. Nikasema, mtumishi, sasa ninatamka haya maboksi yote viwe viti. Hii box mnazokalia nabadilisha kwenye ulimwengu wa roho vikawe viti. Nikaomba, nilivyotoka huko nienda kusali kwa gurume, wana Mungu atafanya kitu. Akasema mtumishi, Mungu akinipa mteja wa kununua hii Prado na wanunulia viti. Kwani Mungu anadhihakiwa? Akamletea mteja, ikanunuliwa, akanunua viti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo viti vikaletwa mpaka hapa. Wakabeba vile viti, tukawatafutia usafiri, tukalipa sisi hela ya usafiri kwa sababu hawakuwa na hela ya usafiri, wakapeleka viti vile kanisani. Yule dada tukaenda, tulivyoenda, naambia mambo ya kiburi, ni mfano nawapa. Yule dada akaanza kusajili ile kampuni, lakini haikufika mbali, nafikiri vikamshinda, akakaa hivyo hivyo. Ikafika hatua tena yule dada maisha yakawa magumu tena, hela ya Prado amekula imeisha, ana kazi, akawa anatusumbua kila siku, anakuja hapa saa 2, anakuja kumwombea saa 2 kila siku anakuja kwenye maombi, mpaka familia nzima tukamchoka, tukamchoka kwa kweli. Sasa siku hiyo tunaomba, nikaomba kwa uchungu, nikasema Mungu, tuko hapo sebuleni, Mungu, iweje huyu mtu alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo, alikuwa na jeuri, mpaka ananyanyasika kiasi hiki? Wewe Mungu uko wapi? Kutoka kwenye maombi ndio Mungu akazungumza na mimi. Akasema mwite. Huyu ana kiburi, mwite. Na mimi nikamuita hapa hapa kukatisha maombi. Tukiwa mimi na mtumishi na wakina Kevin, si ndio Kevin nakumbuka? Nikamwambia, hebu subiri kwanza, subiri. Wakasubiri, maombi yakakatishwa katikati. Nikamwambia njoo. Nikamwambia piga magoti. Mtu anayepigisha magoti. Zinga la mtu utafikiri ni mbingu na nchi. Piga magoti. Akasema mimi nikasema piga magoti. Bwana amesema piga magoti hapo. Nikuombee. Nikaomba kile Mungu alichokuwa anasema niombe, nikamwombea. Nilivyomwombea nikamaliza, nikamwambia simama, akasimama. Nikamwambia kuanzia leo nitakuwa naamka saa 8 usiku. Ninakuombea mpaka saa 10 alfajiri. Nakuombea kwa muda wa siku 3 mfululizo. Alafu Bwana atafanya kitu, ataenda kukupa kazi. Hiyo hiyo nikaamka saa 8 kwa uaminifu nikaomba. Nilichokutana nacho kwenye usingizi baada ya kuomba nikalala saa 10, sitakisahau mpaka leo. Nilikutana na vita moja kubwa sana. Nilikuta yule dada amefungiwa kwenye fence moja ya zege, alafu amezungusha na nyaya za umeme, alafu ni kwenye makarubati fulani porini, ndimo anamoishi, ndimo alimowekwa. Nikaanza kupigana na wale walinzi, wana bunduki wana nini, napiga mmoja baada ya mwingine, nikahakikisha wale jamaa wote nimewaua. Alafu nikamtoa yeye kwenye nyaya zile za umeme hazikunigusa, nikamtoa. Alafu kulikuwa na madondora yale yameshashika kama unavyoona kwenye madaraja, ukifanya hivi limetinga sumu yake. Nikamtoa nikamvusha. Ninatoka usingizini kwenye ndoto ninaema. Nikampigia simu, njoo hapa nyumbani. Akaja. Nimeomba, nimekutana na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Naomba tuanze kuomba pamoja. Tukaomba pamoja, tukaomba pamoja. Mungu akafungua, akamtoa kwenye ile cage, akamtoa. Kuanzia hapo yule dada akapata kazi. Mambo yakaanza kwenda yakawa mazuri. Alipopata kazi mambo yakaanza kwenda mazuri.
Aombi tena unga, aombi tena umeme, mambo yameenda vizuri, kaajiriwa kwenye makampuni makubwa. Kwani hata hapa alitaka kuja tena, tulikuwa tunaongeza, akaa tena akatuchukia tena, akati akampa hela yake. Kuja tena kukanyaga, muulize tena kukanyaga mpaka leo. Mungu akasema subiri. Akasikia nyumba yake ameuza, akawa anatafuta wateja, akaiuza juu kwa juu, akatimka, hatujuaje hata leo yuko wapi. Mungu likaishia. Mungu ni jeuri, Mungu ni kiboko. Ukiwa na kiburi mfanyie mwingine, usimfanyie Mungu. Ukiwa una ubabe kafanyie sehemu nyingine, usimfanyie Mungu. Anakulia, anaweza akakuacha ukawanda ukawanda, anakulia tena siku akiamua watu wataisoma namba kwako. Leo unaona watu wanafanyaga majeuri, unaangalia tu na acha tu. Jamaa, mbona hii ni baisikeli ya miti tu inavunjika muda wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuandika maandiko katika eneo hilo, andika Mithali 8:14, andika na Mhubiri 7 mstari wa 9. Ninahubiri mambo mengine, mistari mtasoma wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amenipa hiyo neema, acha twende hivyo hivyo. Mhubiri 7 mstari wa 9. Jambo jingine la tatu linaloweza kukufanya kuwa mbali na Mungu ni kuabudu miungu. Kuabudu miungu. Hii ni hali ya kutafuta kitu mbadala na kukiabudu kama Mungu, kwa sababu Mungu ameweka ndani ya moyo wa binadamu roho ya kuabudu. Kila roho ya binadamu Mungu amemwekea mtu ibada. Ndio maana utasikia Buddha wanaabudu ng'ombe. Ndio maana unasikia wazee wetu waliabudu kwenye miti mikubwa, wengine waliabudu kwenye mapango, wengine waliabudu juu ya milima, wengine waliabudu kwenye vibuyu na vyungu. Mungu ndani ya mwanadamu amewekea kuabudu. Hata asipomuona Mungu wa kweli wa kuabudu, ataabudu hata siafu. Na siafu akipita hapa anamnyenyekea na kupiga na magoti na kuinua mikono juu mpaka siafu wote wapite. Na ndicho Mungu alifanya kuwageuza wana wa Israeli, akawaleta wawe ni watu wa kumwabudu yeye, wasiabudu miungu mingine. Lakini kwa sababu hawa watu tayari ndani yao walishaanza kuabudu miungu, wakawa wanageuka tena, wanarudi kule nyuma, ndio wanarudi sasa, na wanasema tumrudie Mungu. Kwa nini? Kuna kitu umeacha ukaenda kuabudu kitu kingine. Ni mara ngapi hapa watu unakuta wameshaokoka, wameamua kumfuata Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, baadaye wanaanguka, wanarudi, mimi narudi kwenye dini yangu. Maana nyingine umerudi kwenye miungu yako. Wengine alikuwa Mungu ndiyo kipaumbele, akiona kitu yani anataka kuwa Mungu, lakini anafika hatua kuna kitu kingine kinaingia kinakula nafasi ya Mungu. Aidha amempata mwanaume, mwanaume sasa ndo anakula nafasi ya Mungu. Aidha amempata mwanamke, ndiye anakula nafasi ya Mungu. Wengine hata mpira umekula nafasi ya Mungu. Wengine hata bao umekula nafasi ya Mungu. Hiyo yote ni miungu mingine ambayo inakula nafasi ya Mungu. Kisha abudu miungu mingine. Wana wa Israeli, jambo ambalo liliwatesa, kati ya mambo ambayo Mungu alichukia na yakawatesa wana wa Israeli ni kuabudu miungu pamoja na uzinzi. Kwa kizungu tunasema idolatry and idolatry. Una worship idols alafu na mambo ya uzinzi. Hivi vitu viwili viliwafanya Mungu aruhusu mataifa maovu yawashughulikie mataifa, ishughulikie taifa teule. Ndio maana nawaambia Mungu ni mbabe. Wewe hapo umeokoka, akikuona kwamba hauko sawa, Anaweza akamuinua mchawi na akampa na mbinu za kukuroga. Anayetoa mbinu ni Mungu. Ni Bwana amuelewe. Kwani Ayubu shetani anamshughulikia, aliyetoa kibali ni nani? Ni Mungu. Hapo nafikiri umenielewa. Ayubu hakutenda dhambi, hakufanya chochote, lakini Mungu alitoa kibali. Shughulikie huyu jamaa, nipime imani yake ya ukweli kweli ameamua au bado ana nia mbili. Na hakushughulikiwa kitoto, alishughulikiwa kiutu uzima kweli kweli. Wewe wakuulie mifugo yote, ulikuwa tajiri, hakuna tajiri kama wewe. Wakuulie watoto wote, nyumba zako zote zichomwe moto, alafu ubaki ni wewe na nguo zako zote zimeungua, umebaki ni wewe, zile nguo ulizotoka nazo. Ayubu alikuwa anapiga kiburi, japokuwa Ayubu hakuwa na kiburi. Ila ukiendelea kusoma kitabu cha Ayubu kuna sehemu nyingine unakaona kama kakiburi kama, kwa sababu kuna jamaa walikuwa na mdhihaki Ayubu kwamba wewe utakuwa umetenda dhambi. Marafiki zake wakina Elifazi, wakina Bildadi na watu wengine walikuwa na mdhihaki. Nasema wewe inawezekana umetenda dhambi, Mungu hawezi kuwa mtakatifu akamfanyia vitu vya namna hiyo. Sasa mpaka watoto wao wale mpaka Ayubu anakuja kusema mimi ninashangaa hawa watoto wanaonidhihaki, hawa wanaonidhihaki hawa watoto baba zao, mimi chakula nilichokuwa nawapa mbwa zangu hata wao wenyewe nisingeweza kuwapa. Mbwa wangu walikuwa wanakula chakula cha thamani kuliko chakula wanachokula wao. Hakuwa na kakiburi huyo Ayubu kweli? Kwa kakiburi ka pesa. Ni mnanidhihaki wakati chakula mbwa zangu walikuwa wanakula, nyinyi mlikuwa hata hamwezi hata hamna hata jeuri ya kula chakula kizuri kama hicho. Kuabudu miungu mingine ni shida kwa Mungu. Wachoshe na watu wanataka kuondoka. Nimesikia kuna watu wanataka kuondoka. Ya mwisho, andika maandiko haya katika hilo andiko Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kumbukumbu mstari wa sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 7. Andika nani yetu ya mwisho, sababu yetu ya mwisho ni ubinafsi. Ubinafsi. Binafsi. Andika maandiko yake kabisa. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Wagalatia 5 mstari wa 20. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Na Wagalatia 5 mstari wa 20. Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Ubinafsi ni ile hali ya kujijali wewe mwenyewe pasipo kujali wengine au pasipo kumjali Mungu. Ni mtu anayetafuta faida yake yeye mwenyewe. Hiyo ndio tunasema ubinafsi. Hata akija kanisani, yeye anakuwa kama Petro. Petro maana nao ilikuwa libabe jingine. Ikamuita Yesu Bwana. Bila kumwogopa kwamba yule ni Bwana. Ikamuita likamkalisha hapo kiti moto. Twambie. Yesu akasema Mungu. Kwani nini? Twambie. Tumeacha vyote sisi hapa. Unapotuona tulikuwa tunavua samaki, tuna mitego sisi. Mimi nina boti unayeniona hapa. Umeniachisha. Tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tuambie tunapata nini? Hakuwa mbabe huyo. Yesu ndo akaanza kujigonga gonga pale. Oh, unajua sawa, lakini ninajua hapa duniani mtapata mara 100 na kisha mbinguni mtapata ufalme wa milele. Hivi kweli hilo jibu lilikuwa linaridhisha kweli?
Sasa wapo watu hata sasa ambao wanakuja kanisani lakini ndani ya mioyo yao ni kila siku ibada, kila siku sijui nini, sijui nini, kila siku sijui nini, sijui nini. Shughuli zangu nimeziacha huko. Kwani mimi hapa napata nini? Napata nini? Na mimi nakuuliza, unajua unakufa lini? Na mimi nakuuliza swali sasa, unajua unakufa lini? Haya, hivyo ulivyopata ukiviacha, unajua unamwachia nani? Na vitaenda wapi? Make maisha yetu hapa tunatembea na tiketi mfukoni. Umefika pale bodaboda imekubwaga kwa heri. Biashara imeisha. Umetoka hapo sijui umegongwa na treni, na treni wanasema haijakugonga, wewe ndio umeigonga. Treni ina haki kuliko wewe, ndio ujue sasa. Biashara imeishia hapo. Alafu kibaya sana ukitoka hapa ndio unaenda kukutana na mzee mwenyewe. Ah, umekuja eh, haya. Lete hesabu vipi? Ulifanya nini? Ulikuwa unaenda kanisani? Nilikuwa naenda na nilikuwa najitahidi. Lakini nasema ulikuwa unalalamika kwamba ni unapoteza muda wako na hakuna unachokipata. Sasa hapo ndio kinakuwaga kizungumkuti hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaujali sana muda wenu, niishie hapo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kesho tutaendelea kwa sababu nimeshaweka msingi, ninaamini kesho tutaanza na tunaenda. Jitahidi ufike kwa wakati, kwa sababu hata mambo mengine ya kujenga jenga misingi haya ni kwa sababu ya wewe unachelewa. Ili tujenge wewe unafika, ili koramu ikitimia tuanze. Lakini kama koramu inatimia mapema, kwa nini tusianze? Tutakuwa tunamsubiri nani? Haleluya! Ninaomba tusimame. Sitakuwa na maombi sana. Simame kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Nadhani tutaenda kutoa sadaka zetu, alafu tutaondoka. Lakini ondoka na kitu moyoni mwako kwamba huyu Mungu tunayemuona kama tunamchezea kama mtoto kwa sababu haonekani. Kumbuka huyu jamaa ni baba. Anaweza kufanya lolote na asiulizwe na mtu. Alafu nyinyi ni mashahidi, akishafanya mnasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwani nyinyi mna ubabe wa kumuuliza chochote? Inua mikono yako juu. Hebu kwa dakika kama mbili, hebu mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya hili neno ulilolifundisha leo. Ninajua lipo kwa ajili ya kunirudisha kwako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neno lako ambalo leo umeliachilia mahali hapa. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Jehova. Tazama, umekuja kutuganga mioyo na kuturudisha kwako Bwana, kwa sababu walio wengi tumeenda mbali nao, na kwa sababu tumekuwa tusomi Biblia, tumekuwa tuombi Bwana, tumekuwa ni watu watenda dhambi wa binafsi, tumekuwa ni watu Bwana wenye kiburi, lakini zaidi tumeabudu miungu. Lakini Mungu wa mbinguni, yote kwa yote tunaomba utusamehe, rehema zako zisimame kama alivyofanya Daudi, na sisi tunakuja mbele zako tukiomba Bwana, rehema zako na mkono wako usipungue kwetu. Bwana, tenda mambo yaliyo makubwa sasa. Rokobo siki kama hashakarianda na masika raka kama sakarianda na masika. Tumia dakika chache kumsihi Bwana. Yamkini na wewe kuna dhambi ambayo inakusumbua. Yamkini wewe una kakiburi fulani ndani yako. Yamkini wewe una kaubinafsi fulani ndani yako. Mwambie Bwana, ondoa, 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 ondoa Bwana, nifanye kuwa tofauti kuanzia sasa katika jina la Yesu. Reki kama hashakarianda na masika. Geuza moyo wangu Bwana, geuza moyo wangu Bwana, geuza moyo wangu Bwana, nikuone wewe Jehova mfalme Jesus. Rakakama sikikobo shakarianda na masika. Kuna wakati nimepita kwenye mateso ya magonjwa, ya shida, taabu, dhiki. Oh my God, ukata. Sikujua Bwana kwamba fedha na dhahabu ni mali yako, na wewe umgawia kila mmoja kwa kadiri unavyopenda Bwana. Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu niponye, Bwana Yesu nirehemu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu wa mbinguni, ninajikabidhi mikononi mwako. Anza kufunika biashara yako, kazi yako, miradi yako, funika ndoa yako, familia yako, funika mipango yako, na kila chochote unachokifanya, acha mkono wa Bwana usipunguke juu yake Jesus. Rakamasi kikobo shakarianda ramasika.
Rakamama sikika mashakarianda la masika. Glory, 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 my God. Sante Jehova, Sante Jehova, Sante Jehova. Rokobo sikika mashakarianda la masika. Tunakushukuru kwa sababu unastahili. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tukiomba na kuamini. Amen. Pige Bwana makofi makubwa. Rokobo siki kama rianda la masika. Asante Bwana Yesu. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Kama umekuja na sadaka yako, naomba uishike tuweze kutoa.